Sisi leo si tunajua tena ilikuwa tarehe 7 mwezi wa 7 tumepiga pasi milioni 7 na wenzetu KMC walipiga pasi kama 100,000 hivi. Kwa timu inayopiga piga pasi sisi ndio huwa tunaipenda sana. Tunacheza nao tunakuwa kama ndugu yani. Ndio hicho tu sana sana kakangu.
Katika mpira wa leo nilichokiona haraka haraka kwa Simba katika kipindi cha kwanza, walikuwa kama wamestuka mapema hivyo, walikuwa wanataka matokeo mapema kabisa katika kipindi cha kwanza. Unadhani hii ni kutokana na mchezo ambao uliopita wa watani kupoteza ndio ilisababisha kupelekea hii hali?
Hamna, sisi unajua kila mechi tunacheza benchi letu la ufundi kila mechi na mpangilio wake maalum ambayo wa mechi husika jinsi inavyokwenda, au sio? Kutokana na ule Mzimbabwe wetu tuliokuwa naye, kila timu wanaisoma jinsi uchezaji wake. Kwa leo ilikuwa kwanza biashara ifanyike mapema, alafu mambo mengine yaje baadaye. Ndio maana Chris Mugalu kama ulimuona pale B52 yule pale ambaye mimi nimempa jina, uchezaji wake alikuwa ametulia pale mbele, amefanya vitu vikubwa kupita maelezo, timu nzima imecheza kupita kiasi kaka. Kwa hiyo yote kwa yote tumeenjoy, tumeburudika. Ndio hivyo kama kawaida yetu, Simba sio kuku na Simba nyati. Tumefuata burudani wote tumelizika leo.
Watu wanasema Zidane wa plati zote bwana, Simba Ulaya siku ulilala mapema, mzee Mpili alikulaza mapema.
Amna, sema bosi wangu tu Swebe Grant kidogo alipata madrip drip kadhaa, maana yule naye anapenda Simba vibaya. Mi haikuniuma sana sana. Sana sana si nilijua tu kwamba ile ni kofi la mchumba tarehe 25 mimi sinamuoa. Sasa wewe mchumba wako tarehe 25 unataka kumuoa. Na tarehe 3 kwa kupiga kofi pana nini kaka eh?
Wewe unavumilia.
Awashukuru Mungu na siku ile si mama mkwe alikuwepo uwanjani. Mama mkwe alikuwepo uwanjani, unategemea nini sasa? Huwezi kuharibu shughuli.
Huwezi kuharibu shughuli.
Shughuli uharibu mama mkwe tena yuko uwanjani, wewe unaharibu haribu vipi shughuli?
Lakini mzee Mpili ya mzee mwanachama wa Yanga huyu anatamba sana, anasema mechi ya Kigoma mtafungwa goli 2 kwenda mbele, maanake mechi ameshaimaliza kama alivyoimaliza Dar es Salaam.
Yule ana lolote yule. Yule kwamba anamaliza mechi anafanya nini? Yule tushamkamata sisi, tushajua nyendo zake zote, nishamtanguliza tayari Bigi kaelekea Kigoma huko. Bigi nimemtanguliza, nimemtoa Chalinze, nimemwambia nenda Kigoma akasome alama za nyakati huo.
Kwa sasa hivi ni vita, ni vita mura.
Ndio maana yake, ndio maana yake. Nje moto ndani moto. Gari lazima moto limeishiwa maji ya kuzima moto.
Inatokea nini hapo?
Ndio hivyo tena, si moto ndio unazidi kuwaka tena hapo.
Una nini cha kuambia wana Simba? Kuna wengine ambao kidogo wameingia unyonge hivi, yani mara baada ya kufungwa kama wanaogopa hivi.
Wana Simba wote wasio na wasiwasi na yote, wana Simba wasio na wasiwasi na yote. Tuendelee kushikamana, yale yashapita, tugange ajayo, kombe letu. Na huko tunakokwenda Kigoma tunachukua tena kombe, shughuli imeisha. Tusio na wasiwasi wa aina yoyote, tuwape nguvu viongozi wetu, tuwape nguvu wachezaji wetu, sisi wenyewe vile vile tushikamane, nguvu zetu zote tuendeleze. Simba nguvu moja kaka.